Hiyo kitu ambayo imetokea kusema kweli, mimi ningejua kitatokea hivyo singeenda, lakini nilienda sababu ni jamaa ambao kwanza nilikuwa sijui jamaa kama anafanya kazi na HARMONIZE. Lakini nilifika pale lakini nikamwona HARMONIZE, lakini alivyonitamkia bana, mimi sitaki kufanya chochote kibaya kuhusu Mondi, nikakubali. Lakini nilichoona amekifanya mimi sijapenda, maana kama vile amemuongelea Mondi kuhusu maneno fulani hivi ya madongo, lakini ndio hivyo, mimi sijakipenda. Nilikuwa sijui kama naenda kushuti wimbo gani, na nilikuwa sijui kama naenda kushuti ni wimbo wa HARMONIZE. Hicho kitu nilikuwa sikijui. Nilivyoenda kufika pale akaniambia, mwanangu, issue niliyokuwa nakuitia, nitakiwa ushuti sehemu hapa kwenye swimming pool. Swimming pool ndio kuna mwanamke anakuja. Kweli mwanamke akaja. Alipofika mwanamke, ipita kama dakika 5 hivi, nikamwona HARMONIZE anatimba na gari. Alivyotimba na gari, akashuka, nikamwangalia, nikasema huwa sasa inakuaje, mbona HARMONIZE? Oh, tulia mwanangu, tufanye kitu. Nikatulia kwanza. HARMONIZE alivyoshuka akaja, tukasalimiana pale, inakuaje mwanangu, shwari shwari. Hivyo tulivyosalimiana akaniambia, bana, mimi nimekuita hapa sio eti kwa ajili ya kuharibia kwa Mondi au kitu fulani, hapana. Maana kuna watu ambao wanaongeaga eti mimi na Mondi waga tuna bifu sio nini. Nikasema kweli, kwa umenitia kufanyaje? Oh, nilikuwa nataka tu kwenye nyumba yangu na wewe uonekane. Sasa nikajiuliza, huyu jamaa ndo kaniita, kaniambia na wasanii wewe wake ambao anawajua yeye. Sasa inakuwaje tena Konde Boy? Na tena tushaelewana, tulielewana na bei bana, hela kadhaa, tutafanya hivyo. Nikamwambia isiwe kesi, na jamaa alivyonitamkia kwanza hana ubaya wote kuwa anataka ufanye kwa Mondi, nikakubali, ndio tukafanya naye hiyo video.